Sasa yuko pia na mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Iringa. Hii ni Vunjabei na yeye ndio huyo. Kama ulikuwa mjui unaweza ukasogea jirani ukamwona. Yupo pia na ulinzi wa kutosha, kwa maana kwamba amani itakuwepo ya kutosha. Kama ulikuwa hujui, huyu ni CEO mwenye maduka zaidi ya 22 Tanzania. Hayo ni kwa product tofauti tofauti. Ameshuka tayari CEO, kijana wa makamo tu, sema hela ndo zimemtembelea. Sisi watu tunamsalimia, lakini umri wake sio wa kusalimiwa.
Lakini kuna salamu nimezisikia nyingi, niliyoipenda kuliko zote ni ile Mama Samia, Mama Samia. Okay. Sasa nadhani nimekuwa nasikia wanavyoongea wengine wengi hapa na kuna maombi nimeyasikia. Niliambiwa siku nyingi sana na ndugu yangu mwanzilishi ndugu Ngajilo kwamba anatamani kuona vipaji vinatoka Iringa, na ametaja hapa Ken Gold, ametaja Clement Mzize na wengine wengi. Tukasema hamna shida, sisi tumeshadhamini michezo mingi, ligi nyingi, tumetoa vifaa vya michezo sehemu nyingi huko kote Tanzania, tumetoa Kenya, tumefanya kazi na polisi Kenya, tumefanya na Uganda. Tukasema mwisho wa siku tunakuja kuendelea kufanya Iringa kwetu. Tulikozaliwa ndiko tunakorudisha. Kalenga oye! Unajua sisi tumedhamini mpaka Simba Sports Club, mnafahamu hicho kitu? Na mimi nikiwa mdhamini wa jezi mkuu pale Simba. Watu wangu wa Simba mpo? Sasa nataka nipige kelele niwasikie. Simba mpo? Simba oye! Sasa nataka nijue kati ya Yanga na Simba nani hapa wababe zaidi? Wananchi! Wananchi! Sasa nani mshindi? Au tutoe hela tukajua nani mshindi, tutoe hela baba. Naomba hiyo mic. Nauliza swali moja, atakayejibu natoa zawadi ya 100,000 hapa hapa. Nataka kujua kampuni ya Vunjabei ilianza mwaka gani? Atakayesema kampuni ya Vunjabei ilianza mwaka gani, zawadi nipe 100,000 hapa hapa. Anayeweza aje aseme hapa. Amepatia, njoo chukua 100,000. Huyu bwana amekisiria. Mpe 100,000 huyu. Makofi kwake huyu bwana. Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi ni Simba Sports Club.
Simba piga kelele. Huyu bwana amekisiria. Nilimsikia mwanzo alisema 2015, akatulia hapo akasema 2017. Alafu amepatia. Jamani, asanteni sana, naomba niwaahidi tu kitu kimoja kwamba mashindano haya yatakuwa endelevu na sisi tutaendelea kutoa fedha, na atakayeshinda tutampa milioni 10 keshi, na washindi wengine wachezaji bora na wengine mbalimbali tutatoa fedha wote. Sisi kazi yetu ni kutoa fedha, tunaomba tu mtushike mkono. Kalenga wewe! Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya mashindano nitaka watu waelewe, kwa sababu wanaweza kufikiri tumekurupuka tu leo kuanza mashindano haya. Hatujakurupuka, sawa jamani? Yana umri wa miaka 15 na mashindano haya yameleta tija kubwa sana kwa Tanzania. Tuna wachezaji wengi wametokana na mashindano haya tangu yanaitwa Ngajilo Cup na leo yanaitwa Vunjabei Cup. Nyinyi mnafahamu kwa haraka haraka kule Yanga kuna wachezaji waliotokana na Ngajilo Cup na hii Vunjabei Cup. Mnawajua? Nani yule maarufu anaitwa Clement Mzize, alikuwa anacheza mashindano haya na tulianzisha wenyewe. Mmenielewa? Lakini sasa hivi tuna wachezaji wapo Kagera Sugar, si ndio mwenyekiti? Kagera Sugar kuna mchezaji kule. Alafu kuna timu nyingine ile inaitwaje? Ken Gold. Ken Gold ile ya Chunya. Ken Gold. Wako wachezaji wametokana na mashindano haya. Nataka kuwauliza maswali. Michuano hii ni mizuri au mibaya? Tuifute ama iendelee? Iendelee ama isiendelee? Sasa nataka kuwaambia Tuliona Iringa manispaa peke yao wanafaidi. Tukasema hivi, mbona sisi Iringa ni moja? Kwa nini tusifanye michuano hii iwe ya mkoa mzima? Tukasema hivi, okay, tuanze kidogo kidogo. Hata mtoto huwa anaanza kwa kutambaa. Tukasema tuanze na Iringa yenyewe. Tumefanikiwa kuanza Iringa, wilaya ya Iringa yote. Na mwaka huu tumeweza kuchezesha pia Mafinga na Kilolo. Uongo katibu? Kuna timu zilitoka Mafinga na Kilolo, sio? Kwa hiyo tulikuwa na timu za Kilolo na Mafinga kwa mkoa mzima, lakini tuliwapa sharti kwamba waje wachezee wapi? Iringa, wilaya ya Iringa, kwenye kata za wilaya ya Iringa, na wameweza kucheza. Sasa ndugu zangu, michuano hii itaendelea. Lengo letu na vision yetu ni kuhakikisha kwamba mkoa mzima tunacheza na inaenda kuchezwa kila kata, lakini tunaenda nyanda za juu kusini. Wangapi wanataka iwe la nyanda juu kusini? Kombe la Vunjabei Cup liende nyanda za juu kusini. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Iko siku tutasikia linachezwa Songwe, iko siku litachezwa Mbeya, iko siku mtacheza Njombe na Iringa. Tunataka iwe namna hiyo. Kalenga oye! Iringa oye! Mimi kazi yangu imeshaisha. Nilikuwa ni hayo tu. Kwanza nilikuwa nikutambulisha, lakini pili nilikuwa nawapa lecture. Nilikuwa nawapa nini? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Fadhili Ngajilo. Haya, na mguu wake wa kushoto na wa kulia anamwangalia mwamuzi. Fadhili ameshapita katika vilabu mbalimbali, amechezea Kitanzini huyu naambiwa.
Ndio.
Amechezea Mshindo na sasa yuko pale Fadhili!
Ndio.
Wanakuambia penalty nzuri kabisa ile.
Unaambiwa golikipa.
DJ. Endelea kuwakumbusha watu wote wa Kalenga kwamba Vunja Bei Pharmacy duka la madawa ya bingwa zinapatikana Dar es Salaam, inapatikana Mbeya, inapatikana Mwanza, lakini pia unaweza ukawapigia simu au ukaenda pale Instagram ukaandika Vunja Bei Pharmacy au ukaandika Vunja Bei Toto, ukaandika Vunja Bei 2, ukawaambia pale utapata maelekezo.
Ile kosta ya kwao.
Anarudi